Na kituo cha Minto FM, mojawapo ya vituo vya redio vinavyomilikiwa na shirika hili la utangazaji KBC, kimetamatisha msafara wake wa siku 2 katika kaunti ya Nyamira kikiadhimisha miaka 12 tangu kuzindulliwa.
Kulingana na msimamizi wa kituo hicho Enoch Bosire, msafara huo uliozuru maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo ulifana, kwani walipata mapokezi mema kila waliposimama kutagusana na mashabiki.
Ukifikia kileleni leo, msafara wa Minto FM ulipita maeneo ya Ekeronye, Ikonge, Nyamusi, Magwagwa na mjini Nyamira katika kaunti ya Nyamira. Kila wakati msafara uliposimama ndipo mtagusano baina ya mashabiki na watangazaji wa Minto FM ulivyonoga zaidi. Msimamizi wa redio ya Minto Enoch Bosire aliwashukuru mashabiki kwa kufanikisha msafara huo.
I want to take this opportunity to thank our listeners and fans from Nyamira County and Gusii at large for making this station the best station in the region.
Watangazaji waliokuwa kwenye msafara huo walipokea maoni, kauli na pongezi za mashabiki wao kwa mlahaka mwema, wakiahidi kuyashughulikia katika juhudi za kuimarisha vipindi vyao kwa ajili ya msikilizaji.
We exchanged notes on how we perform. They gave us where we think we should improve. We also told them what we expect from them as our fans.
Na tutashukuru sana na tunaomba watu wote waendelee kusikiza Minto FM 101.7, 91.7, Minto Neito.
Mashabiki waliojitokeza kwa wingi walipongeza msafara huo, wakitoa wito kwa Minto kuandaa hafla kama hizo mara kwa mara ili kuimarisha mtagusano baina yao.
Tunakaribisha Minto FM kabisa hapa, inatuletea maneno mazuri kuhusu vile watoto wanaenda shule, inatusaidia mambo ya saa ingine wanatangaza watu wanasaidiwa.
Watangazaji wa Minto FM watakita kambi katika kanisa la SDA la Nyamira Central kwa ibada ya shukrani na kujumuika na waumini.